Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Jukwaa la kisiasa la ngazi ya juu la Umoja wa Mataifa HLPF kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs linaendelea. Je, ofisi ya makamu wa rais wa Tanzania imewasilisha nini kwenye jukwaa hilo? Utamsikia Katibu Mkuu Mhandisi Cyprian John Luhemeja.
Na nimeshare na wenzetu sisi tunafanya nini, na pia nimetoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa inatakiwa fanya nini.
Na leo katika kipengele cha Jifunze Kiswahili tutamsikia mwakilishi wa kudumu wa Burundi katika Umoja wa Mataifa Zefrini Maniratanga. Karibu tuwe sote. Ni Alhamis ya tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kutafakari na kukumbuka mauaji ya kimbari ya Srebrenica ya mwaka 1995. Pia leo ni siku ya idadi ya watu duniani. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari unaowasilishwa na Lea Mushi.
Asante Flora, na tuanze na siku ya kimataifa ya idadi ya watu duniani ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake kwa siku hii amehimiza umuhimu wa kuwekeza katika ukusanyaji wa taarifa za watu ili kuweza kufahamu matatizo, kuchambua aina ya suluhu zitakazofaa kushughulikia matatizo hayo na vilevile kuleta maendeleo ya haraka. Kauli yake hiyo imeungwa mkono na mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ya uzazi na idadi ya watu UNFPA Dr. Natalia Kanem, ambaye amesisitiza haja ya sensa katika kuhakikisha usawa wa jamii jumuishi duniani. Dr. Kanem amesema ili ubinadamu uendelee, watu lazima wahesabiwe popote walipo na kila mtu katika utofauti wao, na kuongeza kwamba ili kuboresha ukosefu wa usawa na kukuza amani na ustawi, kuunda fursa zaidi za matumaini, ulimwengu unahitaji kufanya mengi zaidi ili kujumuisha kila mtu. Kwa mara ya kwanza hii leo dunia inaadhimisha siku ya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1995 ya Srebrenica, ambapo zaidi ya Waislamu 8,000 wa Bosnia waliuawa kikatili na mabaki yao kuzikwa katika makaburi ya pamoja. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitoa ujumbe wa siku hii ametahadharisha dhidi ya ukanaji wa mauaji hayo na upotoshaji wa ukweli na kutoa wito wa kuendeleza juhudi za kutambua kila waathirika. Guterres ameyataja mauaji ya kimbari ya Srebrenica kama ushahidi wa kusikitisha wa matokeo mabaya ya kutokuchukua hatua dhidi ya chuki zinazofaa kututia nguvu ya kujenga dunia isiyo na jinamizi la mauaji ya kimbari. Na tuhitimishie huko Mashariki ya Kati ambapo ofisi ya kuratibu misaada ya Umoja wa Mataifa OCHA imetoa takwimu za athari za mzozo huko Ukanda wa Magharibi na kueleza kwamba tangu vita kuanza kati ya Israel na Palestina mwezi Oktoba mwaka jana, zaidi ya Wapalestina 550 wameuawa, zaidi ya mashambulizi 1,000 ya walowezi dhidi ya Wapalestina yamerekodiwa na takriban watu 1,400 wakiwemo watoto 660 wameyakimbia makazi yao kutokana na ghasia za walowezi na vizuizi. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni Jifunze Kiswahili. Na kama nilivyokudokeza, leo Jifunze Kiswahili utamsikia ushauri kutoka kwa mwakilishi wa kudumu wa Burundi katika Umoja wa Mataifa. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni mbalimbali washirika wetu. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, habari kwa picha na mengineyo. Mimi ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na kwa sasa ni wasaa mada kwa kina. Ikiwa leo hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, jukwaa la kisiasa la ngazi ya juu la Umoja wa Mataifa HLPF Kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs limeingia siku yake ya 4 na linategemewa kuendelea hadi tarehe 17 ya mwezi huu wa Julai. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wametuma wawakilishi wao kutoka katika serikali zao ili kushiriki mkutano huu muhimu. Je, Ofisi ya Makamu wa Rais wa Tanzania imewasilisha nini kwenye jukwaa hili? Katika mahojiano na Anold Kayanda wa idhaa hii, Katibu Mkuu Mhandisi Cyprian John Luhemeja anaeleza.
Sisi kama Tanzania tumekuja kutoa uzoefu, lakini pia kuangalia wenzetu wamefanyaje. Nimewasilisha taarifa kuhusu SDG namba 13, mabadiliko ya tabia nchi, na nimeshare na wenzetu sisi tunafanya nini, na pia nimetoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa itakayofanya nini. Katika mabadiliko ya tabia nchi, ni kweli dunia imebadilika, dunia inachemka, mabadiliko ya nchi ni makubwa. Tumeshuhudia kwa mara ya kwanza dunia mwaka jana imeripoti ongezeko la joto duniani kwa asilimia 1.4. Ni kitu ambacho hakija kutokea. Lakini kwa Tanzania tumeshuhudia kwa mara ya kwanza mwaka jana tumeripoti na sisi kimbunga. Tumekuwa tukiona kimbunga tu katika maeneo mengine, lakini mwaka huu tumeripoti kimbunga Hidaya. Kwa hiyo haya yote mabadiliko ya tabia nchi. Katika mawasilisho yangu niliyofanya nimesema Tanzania tunachukua hatua nne. Hatua ya kwanza, swala la mabadiliko ya tabia nchi ni swala la wote. Kwa hiyo katika sera zetu mbalimbali tumejumuisha mabadiliko ya tabia nchi kama sehemu ya kimkakati. Kwa mfano, wenzetu wa kilimo wanatekeleza majukumu yao, lakini ndani wanajikita zaidi kwa mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana wanakuja masuala ya kilimo cha umwagiliaji. Katika wenzetu wa usafirishaji wanapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana naona sasa hivi sekta ya uchukuzi tumeingia katika SGR. SGR ni moja kati ya hatua ambazo tunazichukua kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa. Lakini katika sekta zingine pia zinafanya, sekta ya utalii na maliasili wameanza sasa kuongelea habari ya carbon credit, kwamba sasa waongeze kupanda miti ili tuuze carbon na mwisho wa siku tupambane na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo swala la tabia nchi ni swala kubwa ambalo kwa kweli linahitaji jumuiya ya kimataifa. Jambo la pili ambalo nimesisitiza, lazima nimesema kwamba mashirika makubwa ya kimataifa duniani lazima sasa yaungane kwa pamoja. Mashirika, mataasisi makubwa, mataasisi madogo, nchi zilizoendelea, nchi ambazo ziko nyuma zikutane pamoja, sababu dunia ikiathirika kwa masuala ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi hayana mipaka ya kisiasa. Mabadiliko ya tabia nchi, mipaka ya kisiasa hamna. Kwa hiyo ni jukumu ambalo sasa wakubwa na wadogo waongee lugha moja. Katika msisitizo ambao nimetoa, nimesema kwamba kama serikali ya Jamhuri ya Tanzania tunasisitiza sasa nchi kubwa ambazo zimeendelea kwenye mkataba wa Paris ziliahidi kutoa pesa nyingi kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ni muda mwafaka sasa kwa hali inavyoendelea wajikomiti kutoa zile pesa, kwa sababu huwezi kuongea mabadiliko ya tabia nchi bila kuwa na fedha, na bila kuwa na fedha maana yake ni kwamba hatuwezi kutekeleza majukumu ambayo tumekubaliana. Kwa kiujumla, haya ndio kwa ufupi nimeeleza, na kwa kweli hamasa ni kubwa, na mpaka sasa hivi wachangiaji ni wengi. Kwa hiyo changamoto mabadiliko ya tabia nchi lazima tuyatekeleze kwa pamoja.
Na kwa kuwa hilo ndio eneo lako, lengo namba 13 kuhusu mazingira, ni teknolojia gani ambazo mnazitumia kuhakikisha kwamba lengo hilo linafanikiwa, hasa kwa kuzingatia kwamba sasa hivi teknolojia inapigiwa upatu kutumika katika kila sekta ili kuweza kusongesha maendeleo?
Teknolojia maana yake ni sayansi. Sayansi maana yake lazima utafsiri hali halisi katika maisha ya watu, ndio maana teknolojia, ndio maana ya sayansi. Katika mazingira sasa tuna promote sana teknolojia ya biashara ya kaboni. Huko nyuma tulikuwa tukipanda miti, lakini then what? Sasa katika hilo kutumia sayansi ya carbon credit tunaanza kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba Tanzania wanapanda miti kwa maana kupunguza hewa ukaa na mwisho wa siku kukombati carbon emissions. Cha pili, uchafuzi wa mazingira.
Uchafuzi wa mazingira na hewa.
Cha pili ni kwamba Mheshimiwa Rais amezindua mkakati mkubwa wa clean cooking. Sasa katika clean cooking hapo ndio ambapo Afrika imekwama.
Na nchi zinazoendelea zimekwama kwa sababu tumekuwa tukitumia miti, kuni, mkaa kama chanzo cha kupikia, na matokeo yake ni kwamba tumekuwa tukiua miti mingi, deforestations, na mwisho wa siku tunazalisha hewa nyingi ya ukaa. Sasa katika hili Mheshimiwa Rais amezindua kampeni ya Clean Cooking ambapo tuna promote matumizi ya gesi, tuna promote matumizi ya umeme. Tanzania kila kijiji sasa kinapata umeme, tuna zaidi ya 90% vijiji vinapata umeme. Sasa wananchi sasa tunaanza elimu ya kuwafundisha kwamba ule umeme si kwa ajili ya kuwasha taa peke yake, bali ni kwa ajili ya kupikia ili kupunguza matumizi ya mkaa. Lakini cha mwisho kati ya vitu tunavyotumia kama sayansi ni kurudisha ardhi iliyochakaa, restoration of the land. Na hii tumelianza kama pilot kule mkoa wa Katavi, katika wilaya ya Mpingwe kule, wilaya ya Tanganyika maeneo ya Mpingwe, na pale Mbeya tumesha kuanza, Iringa tumesha kuanza. Kwa haya yote mambo tunafanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanarudisha ile ardhi iliyopotea, bioanuwai iliyopotea. Kwa mwisho wa siku matumizi ya sayansi yanatumika sana kuhakikisha kwamba maeneo ambayo ni kama jangwa, then tutumie sayansi kupata maji, tutumie sayansi kulima na tutumie sayansi kufuga ili ardhi iliyopotea isiendelee kuharibika.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mhandisi Cyprian John Luhemeja, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais wa Tanzania, na shukrani sana Anold Kayanda kwa kufanikisha mahojiano hayo. Na sasa kama nilivyokujuza, ni wasaa wa Kiswahili ambapo leo unasikia mazungumzo yaliyowakutanisha wawakilishi wa kudumu wa Tanzania, Kenya na Burundi katika Umoja wa Mataifa, ambapo mwakilishi wa kudumu wa Burundi Balozi Zefrini Maniratanga alitoa ushauri wa namna ya kuisambaza lugha ya Kiswahili kote duniani na hatimaye iwe miongoni mwa lugha rasmi za Umoja wa Mataifa, hasa baada ya lugha hiyo kupata siku yake ya kimataifa.
Cha kwanza, nchi za Afrika ziko na mabalozi duniani pote.
Ndio.
Sasa tunaweza tukatumikisha hii sikukuu ya Kiswahili duniani ili duniani pote mabalozi fulani fulani wa Afrika kwenye wako wote wana organize hii sikukuu, wanaiandaa pote duniani.
Wanaiandaa hiyo siku.
Hiyo inajulikanisha kwanza Kiswahili duniani. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, wa ndugu zangu wamesema kutumia mitamaduni kwa sikukuu pote ili Kiswahili kijulikane, kizidishe kujulikana.
Ndio.
Alafu nyuma, kitu muhimu, tukishajulikanisha Kiswahili itakuwa vizuri tuweze kuja hapa kwenye UN,
Hapo Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa, tuweze kuambia wandugu zetu, juu watakuwa wanajua Kiswahili, kila pakikuwa mwaka wanajua hiyo wanasikia ya.
Ndio. Wanasikia,
Afu nyuma tufike tunakuja hapa kwenye Umoja wa Mataifa kwenye ile kamiti ya tano inahusu na vitu ya pesa, tuweze kupata hela za kujulisha sana Kiswahili
Bajeti.
Ndio.
sana sana. Hivi ndugu yangu anasema tunaweza hata kupata tunapata wa translator, tunapata
Wakalimani.
hizi ma papers wala ma translations, vyote vinakuwa.
Wanaotafsiri.
Lakini ili tufike hapo tunaweza kwanza kujenga
Kujenga msingi
Msingi pole pole.
msingi pole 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 pole.
taratibu.
Sawa sawa.
Asante.
Asante sana Balozi Zefrini Maniratanga kwa ushauri huo. Basi nami nafikia tamati ya jarida letu kwa siku ya leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio, kumbuka vinakujia kila siku. Kesho Ijumaa utapata pia habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi pamoja na nyingine nyingi na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN kupitia Play Store na App Store. Kufikia hapo, kwa niaba ya wenzangu wote waliokuletea jarida hili nasema asante sana. Jina langu ni Flora Nducha, nikutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa NewYork, Marekani.